Chukulia mpira wa Tanzania, Simba na Yanga wanacheza hiyo tarehe inayokuja hiyo, wapeleke timu. Sasa matokeo ni matatu tu, expected or possible outcomes ni matatu tu. Tunaweza kushinda, tunaweza kupoteza, tunaweza kutoa draw. Ni win, lose or draw, ni matatu. Hizo ndio possible outcomes. Sasa tutafute uwezekano wa Simba kushinda Yanga. Ukifanya hivyo, maana yake uwezekano ni mmoja wa kushinda tu, hakuna kushinda mara mbili. Kama una total event possible outcomes, probability ya kupata ushindi ya win ni namba ile ya ushindi ambayo ni moja out of zile tatu, maana yake ni moja ya tatu. Ukikadiria ni 0.33, kwenye asilimia ni asilimia 33.3. Sasa Naibu Spika, kama mtu anaenda kubeti kwenye mpira alafu anakuambia kwamba Simba ikishinda Yanga utachukua mke wake, anajua na asilimia 33 kwanza lazima atapoteza. Sasa huyu